Zote. Ni watu wake wakae kama alivyokusudia, watembee katika mpango wake, watembee katika kusudi lake kama yeye alivyopenda, kama yeye alivyokusudia. Sio kila mtu aende shamba la shamba anavyotaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu, kuna jinsi Mungu anavyopenda wewe ukae, kuna jinsi vile Mungu anavyopenda wewe uishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana taifa la Israeli lilivyokuwa linatenda dhambi, Mungu analiacha, na Mungu akikuacha utateseka. Kati alipokuwa analiacha lile taifa linateseka, lakini Mungu analiangalia lile taifa, anasema nitaliinua tena, nitaliinua tena, nitashughulika na mahali nitakapoliinua likasimama, nitashughulika na mahali palipobomoka, nitashughulika na mahali palipobomoka. Hebu niwaambie wana wa Mungu, unaweza ukawa kanisani lakini umeanguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeanguka. Sadaka unatoa, fungu la kumi unatoa, kila kingine unatoa, kila kitu unatoa, hiki unafanya, hiki unafanya, usipogundua unaweza ukaishi kanisani lakini umeanguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu, watu wanaoingia mahali hapa, watu wanaolikiri jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Mungu anataka wasimame. Mungu anataka kila mmoja asimame, kila mmoja atembelee katika kusudi lake, kila mmoja atembelee katika mapenzi yake, kila mmoja atembee sawasawa na neno la Mungu. Napokwenda kumaliza, tusome Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Unaweza ukawa kanisani lakini umeanguka. Ufunuo, nimesema Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Neno la Mungu linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso
Ehe. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ehe. Ehe.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ehe.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako,
Nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukauacha upendo wako wa kwanza, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo,
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako,
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
ehe, usipotubu,
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo
ehe, ya Wanikolao, ehe,
ya Wanikolao ambayo na mimi nayachukia.
eh, eh.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu haya anazungumzia kanisa. Kanisa ni mtu, kanisa ni watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kwanza, Roho wa Bwana sifa anazolipa lile kanisa. Kanisa lile lilikuwa na uvumilivu. Kuna mtu umekuwepo tangu kanisa hili limeanza, upo umevumilia.
Maeneo yote kwa mujibu wa Biblia. Amemwagika chini hapa, anaweza akaanguka sehemu. Anguko lako linaweza likatokea kwenye fungu la kumi. Mzungu mmoja alikuwa anatufundisha hapa Mwanza pale chuoni, akasema mimi nilizaliwa katika familia masikini. Akasema nilikuwa nalala sebuleni mwa shangazi. Nikasoma la kwanza, la saba, nikabahatika nikaenda chuo nikashinda, mwishowe nikapata kazi. Akasema kwetu Ulaya kwa kadri unavyoendelea ndivyo mshahara unapanda. Akasema waliponipa ule mshahara wa kwanza, fungu la kumi nihesabu mara moja, kaweka pale. Nikaendelea, nikaendelea, nikawa naweka, nikawa natoa, nikawa natoa. Akasema nilivyoendelea, akasema umepandishwa mshahara ulipokuwa mwingi. Akasema nikazitenga, nikaziweka hapo. Sasa moyo, roho ikaanza, usichukue mwili, usichukue roho, usichukue mwili, usichukue roho, usichukue. Akasema tukashindana roho na mwili, zile hela ziko pale mezani. Akasema mwisho wa mwisho roho, akasema ninamshukuru Mungu, roho akashinda. Nikabeba zile hela nikazipeleka mbele za Bwana wa fungu ya kumi, nikalitoa ile fungu la kumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa, akasema si mnaona ninyi kwamba huku mna magari makuruza, ndiyo magari ya bei. Akasema mimi nina pikipiki ina bei kuliko kuruza. Pikipiki ninayoiendesha inazidi bei, inazidi kuruza mtu anayejidai nayo huku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati ninakwenda uwanja wa ndege, mke wangu amenisindikiza na gari zuri jipya tulichokuwa tumelinunua. Akasema niko hapa Tanzania hapa, ananipigia simu anasema Mungu amesema na mimi kwamba lile gari nililokusindikiza nalo nilitoe. Akasema sasa, akasema nikamwambia mke, akamwambia mke wake, akasema hivi, sasa kama ni Mungu amesema, mimi niseme nini? Toa gari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaanguka kwenye eneo fulani. Kanisa la hili la Efeso, swala la Laodikia, anasema swala la Efeso, anasema ninakujua, umewaona hata manabii wa uongo, umewatambua, unawajua, umewakataa kwamba hawa ni manabii wa uongo, sio manabii wa Mungu. Umewakataa na unayachukia yale unayoyachukia, naona unayachukia wewe, lakini ina neno moja, umeuacha upendo wa kwanza. Ndilo anguko la kanisa la Efeso, kuacha upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza, namna ulivyookoka sasa. Yaani Mungu anaangalia mwanzo wa kanisa, hicho ndicho anachokiangalia, kwamba hili kanisa lilianzaje. Hili kanisa lilianza na upendo ulikuwemo, pamoja na kwamba linachukia linayoyachukia, limewatambua manabii, limewachukia hata na wale wa Nikolai, limewachukia, lakini limeuacha upendo wa kwanza. Anasema rudia, rudi nyuma, uangalie ni wapi ulipoanguka, ukatubu tena, ukayatende matendo yako ya kwanza. Wapendwa, napopenda kumaliza,